Asante kwa uwepo wako Yesu. Asante Mungu wangu, nakushukuru Papa. Asante Papa. Amen. Amen ba mama. Ole wako. Ole wako. Ole wako. Ole wako. Bwana anasema tulilie. Anasema tujililie na tulilie watoto yetu. Mama, lamuka. Lamuka kwenye unalala mama, acha distraction. Itakuwa uchungu, itakuwa huzuni sana. Oh Yesu, akinyakua kanisa unabakia. Itakuwa huzuni nikibakia mie Baba. Usikubali Baba. Mama, tulamuke. Tulamuke. Wanakudharau sauti. Bwana anagonga mlango. Bwana anagonga mlango wako, anasema usifanye moyo wako kuwa mgumu. Unaposikia sauti ya Bwana, fungua moyo wako. Haleluya! Bwana anagonga mlango wako. Bwana iko nabisha, anasema mfungulie aingie. Fungua moyo wako jioni ya leo. Haleluya! Fungua mlango wako, fungua. Bwana nabisha, Bwana nabisha, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Anasema unaposikia sauti yake, hapana kufanya moyo mgumu. Muite Bwana, mwambie Bwana karibu, mwambie Bwana karibu, karibu, fanye makao yako ndani mwangu. Bwana nakuita mtoto wangu mwanamke, fie wangu, rafiki yangu, mama yangu. Bwana anagonga mlango, anabisha, anasema unaposikia hii sauti, hapana kufunga mlango, moyo wako kuwa mgumu. Anasema acha, acha, acha. Anasema acha mlango wazi, Bwana aingie, kwa maana siku zimeisha. Bwana Yesu anakuja kulichukua kanisa. Hey, haleluya, haleluya Bwana, haleluya, haleluya Bwana. Naonya wa mama, haleluya Bwana, naonya watoto wetu, lakini watu wanakatala kusikia. Yo Bwana anasema kesheni, maana nakuwa mlangoni. Haleluya, oh haleluya, haleluya. Anasema ni ole wako jina lako lisipopatikana katika kitabu hicho, katika hicho kitabu. Twende kusoma katika kitabu cha Ufunuo, twende kusoma katika kitabu cha Ufunuo, watoto ya Mungu. Karibu papa, Baba, onya watoto wako papa. Karibu, karibu. Tunasoma katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya pili. Nitasoma Ufunuo sura ya pili mpaka sura ya tatu. Tusikilize Bwana anasema nini. Ufunuo sura ya pili na mstari wa kwanza, nitaanza pale. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika: haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba. Haleluya. Katika mkono wake, haleluya, haleluya, mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Ninayajua matendo yako. Haleluya. Bwana nisaidie. Haleluya. Ninayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wa, haleluya, umewajaribu wale wajiitao mitume nao sio, ukaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Baba nisaidie niweze kurudilia upendo wangu wa kwanza. Baba nisaidie niweze kurudilia upendo wangu wa kwanza. Dada wewe unanitazama jioni ya leo, Bwana anasema rudilia upendo wako wa kwanza. Mjakazi wa Bwana, wewe ulikuwa mhubiri, ulikuwa mwimbaji, ukaacha upendo wako wa kwanza. Bwana anasema rudilia upendo wako wa kwanza. Bwana ananiambia nirudilie upendo wangu wa kwanza. Ninaenda kusoma 8. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini haleluya, lakini anasema basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo Ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Lakini una jambo hili, kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo mimi pia nayachukia. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima. Bwana anasema yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Na naijua ziki yako. Bwana anasema anajua ziki yako. Bwana anasema anajua ziki yangu. Bwana anasema anajua ziki yako, mama wewe huko unanitazama, na umaskini wako, lakini utajiri. Lakini utajiri. Najua matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali sinagogi la Shetani. 10. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Yeye aliye na sikio na aisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huyo upanga mkali wenye makali kuwili. Ninapajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe unalishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa, shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyefundisha Balaki atie kikwazo mbele ya Waisraeli kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Hivyo hivyo wewe nawe unao watu wayashikao. Acha niruke huku. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba na Mungu za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako, na ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukayamarishe mambo yaliyobaki. Haleluya. Ukayamarishe mambo yaliyobaki yanayotaka kufa. Maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia. Yashike hayo na kutubu. Lakini usipokesha, nitakuja kama mwizi, wala hutajua saa nitakayokuja kwako. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami, hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Yeye ashindaye, haleluya, atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele ya Baba yangu na mbele ya malaika zake. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Amen.
Watoto ya Mungu, unasikia Bwana anasema nini? Kesha. Anasema atakuja kwako kama mwizi, atakuja kwako kama mwizi, si kwenye hautaijua. Na ndio maana Bwana anasema kesha. Anasema ashindaye atampa ule mti wa uzima. Ndio maana hakuna mbingu ya tutaingia kwa neema. Neema ilishakaisha. Neema ilishakaisha. Neema ilifanyiwa Golgotha. Hakuna unaikala hivi aseme Bwana atatusamee, Bwana tutaingia kwa neema, tutaingia, Bwana tusaidie. Bwana anasema, Bwana anasema mwanzo weye utamkaribia naye atakukaribia. Wewe ndio unapaswa kufanya step ya kwanza, kumkaribia Bwana, kisha Bwana naye anakukaribia. Ile ya kuikala unakula, unaishi muzambi, unashindwa kujilinda na hii moto wa milele. Unasema Bwana Yesu Kristo, ile ni mizaa, wala Bwana hata kuyaka, wala unajikonsole, unajipatia maneno mengi, maneno mengi. Bwana anasema hapa, rudilia upendo wako wa kwanza. Kumbuka gisi ulienda mbele ya Bwana. Kumbuka gisi uliyompokea Bwana. Kumbuka wakati ulikubali kumpa Yesu maisha. Kumbuka gisi ulikuwa unampenda Yesu. Kumbuka kazi ulikuwa unamtumikia Mungu. Bwana anasema rudilia upendo wako wa kwanza. Anakwambia angalia ni wapi ulipotubu, ulipoanguka, ukatubu, ukafanya upendo wako wa kwanza. Usipofanya hivyo, anakuja kwako, ataondoa ile tala aliyoweka ndani mwako. Bwana, usiondoe tala uliyoweka ndani mwangu. Anasema usipotubu ataondoa kile kinara kiko ndani mwako usipotubu, na kisha unatupiwa katika moto wa milele. Na ndio maana watoto ya Mungu, Bwana anatupenda, na ndio maana anatumia ya maandiko yote ili kutufungua masikio wakati anakuja kulinyakua kanisa. Wakati utasimama mbele ya mfalme, anaanza kukwambia zambi zako, juu wakujaji wakutupe mumoto, utapenda kujitetea, lakini ile siku hakutakuwa siku ya kujitetea. Haya maandiko ndio yenyewe Bwana atakupatia. Na ndio maana batoto ya Mungu, tukeshe, tukeshe, tuache distraction. Bwana anasema kila rafiki wa dunia ni adui wa Mungu. Dada, unakubali kuwa adui wa Mungu? Unakubali kukosa umilele? Maisha tunayoishi hapa kudunia ni mafupi sana. Maisha tunaishi hapa ni mafupi. Maisha yenye tunaenda kuishi tukisha kwenda ni maisha marefu sana. Wanasema ni milele na milele, moto wa milele na milele, mbingu milele na milele. Sasa angalia hizi shida zenye ziko hapa, angalia hii utamu wenye huko unaona hapa ni ya muda mfupi, kwenye huko unaelekea njoo pa mrefu sana, machungu ya milele. Bwana akasema aseme moshi wa uchungu wao utapanda mbinguni milele na milele. Tuwe makini. Ukisikia sauti hii usinione mie. Bwana nakuonya jioni ya leo. Bwana nasema na wewe, Bwana nasema na mimi. Kesha, tafuta wokovu wa kweli. Acha makanisa makanisa, acha kuikalia madini madini. Niko Mkatolika, niko Muislamu, niko Mutemwe, niko muhivi, niko muhivi. Hakuna dini enye taingia mbinguni. Benye bataingia mbinguni bataenda na Yesu ni watakatifu. Njo dini ya kweli, utakatifu tu. Utakatifu. Usipokuwa na Yesu hautamuona Mungu. Anasema yeye ni njia, yeye njo njia. Kila atakayepita katika hiyo njia ataingia kwa Yesu. Anasema yeye ni mulango, yeye ni mulango, yeye njo mulango wa kupitia. Kama ukupita kwa Yesu, kama ukupita mwa hiyo njia, hautamuona Mungu, utaenda kuangamia milele na milele. Ukishakuwa na gari ya mzuri, nyumba ya mzuri, unakula mzuri, unavala mzuri, unanenepa, unakuwa handsome, unakuwa na pesa, kisha kumaliza hayo unaenda kuwaka moto milele na milele. Utajuta, utasema ningelijua nisingelifanya yoyote, ningelijua nimkubali Yesu, ningelijua kumtumikia Mungu, ningelijua ningemcha Bwana, ningelijua nimche Bwana. Kwa maana kitu kia lazima hapa kudunia, kitu kenye kiko kia lazima sana kuzidia yote ni kumcha Bwana.
Usipomcha Bwana, weye uko masikini, weye uko yatima, hauna baba, hauna mama, uko yatima, hauna baba, hauna mama, wewe ni masikini sana. Ingawa utatembelea gari ya 1 million, ya 2 million, ya 3 million, ingawa utaikala munyumba ya modele gani, ingawa utakuwa na pesa za hai, uko masikini. Matajiri ni wenye biko wanaingia Yerusalemu mpya, njo matajiri. Lakini angalia ile gari uko nayo, uko masikini. Bwana analia machozi, anakuona uko masikini, uko pauvre, hauna lolote. Na ndio maana mtafute Yesu awe mwokozi wa maisha yako, utakuwa tajiri, utakuwa tajiri wa matajiri. Ba president walikuwa nasimamia, u president wa Marekani ni president iko na pesa, ni yeye njoko make yeye njoko sijue, yeye njo mkubwa wa mapresident wote wa dunia mzima. Lakini ukimwangalia kiroho ni masikini, ni masikini, masikini sana, hana kitu. Na ndio maana dada, mtoto wangu, fie wangu, uwe makini sana. Yesu Kristo anakuya. Nilisema sitakawia, acha niende ku pointi yangu. Nilitaka tu nikukumbushe, ishi maisha matakatifu. Yesu anakuya sasa hivi. Wewe mwenyewe kunajenga nyumba, wewe mwenyewe kunaenda kwa masomo, wewe mwenyewe unasema nifanye hivi. Hatukatale, tutaenda kukazi juu tungali na mwili. Tutatafuta chakula juu tunapenda tukule, tuko na matumbo. Tutatafuta manguo ya kuvala mpaka gisi Yesu atakuya. Hatutakatala kufanya kazi, hatutakatala, lakini na bile benye uko unafanya ujue kama Yesu anakuwa mlangoni. Itakuwa kama wakati wa Nuhu, watu walikuwa wanaoa ba mariage, benye biko kusoko, benye biko wanafanya nini, bakwenda kwa masomo. Wakati Nuhu aliingia katika safina, batu hawakujua, mvua ilianza kunyesha ghafla. Balikuwa Nuhu tufungulie, Nuhu tufungulie. Bwana anasema itakuwa vile vile kama gisi wakati wa Nuhu ulikuwa. Utakuwa unaenda kukazi, unasikia hii masimu yenye mulishapenda, hii masimu ya TikTok, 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 Facebook, ma Instagram, ma vitu gani. Unakuwa asubuhi, midi, magharibi, unafinya, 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 haujali kusoma Biblia, unafinya, haujali kuomba, unafinya, haujali kufanya kazi ya Mungu, unaishi maisha ya kujipendeza wewe peke, haupendi kulisha roho yako, haupendi kulisha nafsi yako, haupendi kukomalisha kile kenye kitakuya kupanda na Yesu, kile kenye Bwana anakuya kutoa. Bwana hata pia beba hii mwili, Bwana anakuya kubeba kile kenye kiko ndani mwangu, kile kenye kiko kinaniwaka moto, kile ndio kenye Bwana anakuya kupeleka. Anakuja kupeleka nafsi yako, anakuja kupeleka roho yako. Sasa unashinda huko kusimu. Hii simu itakulisha ule wa ndani, hii simu itakulisha Roho Mtakatifu, hii simu itakupa Saint Esprit ile yenye Bwana anakuya kunyangua, anakuya kunyakua. Hii simu itakufanya upande TikTok, unaanza saa 2, saa 3 huko kusimu, saa 4, saa 5 huko kusimu, unapandisha, unashusha, unapandisha, unashusha. Utashangala, utapata nyuzi pale, kanisa limenyakuliwa na unabakia. Siku ile banakwambia kanisa linaponyakuliwa, mnyama atatokea. Ule mnyama atakupiga sita sita. Bila sita sita hautakula, bila sita sita hautanunua, hautauza, hautalala munyumba, hautafanya chochote bila sita sita. Maana itakuwa ni kufumba na kufumbua. Yesu atalichukua kanisa, anaenda. Ile kulichukua, anaenda pale pale. Ibilisi naye anaingia, ule mnyama anaingia, anamwambia msiwe na wasi, niko Mungu wenu, niko baba yenu, mtamwabudu. Leo unakatala kumwabudu Mungu, unakatala kupiga magoti na kumwabudu Mungu, siku inakuya utamwabudu Ibilisi, ule mnyama. Itakuwa ni mandatory, itakuwa upende usipopenda utashuka. Unakumbuka historia ya Meshaki na Shadraki? Bakamwambia baabudu ule sanamu, balikatala, bakasema si hatutamwabudu ule mnyama. Ikiwa hata kama Mungu hatatuokoa mwa ile moto, mututupe mwa ile moto, lakini mie sitaabudu, sitaabudu ile sanamu ya ule mfalme. Bakakatala, bakabatupa mumoto. Sasa siku inakuya kwako na kwangu, kama hatutakesha, siku inakuya utainama, itakuwa ni mandatory, upende usipopenda, utapata sita sita. Hii ni muda, milango ya neema ingali wazi. Yesu Kristo anakuita, Yesu Kristo anakuita, anasema karibu, fungua moyo wako, aingie ndani mwako, afanye makao yake ndani mwako, ili uweze kumpokea Yesu Kristo, uweze kupokea Roho Mtakatifu, uweze kujazwa na yeye, aweze kufanya makao na wewe. Wakati atakapokuja akuone jina lako liandikiwe katika kitabu cha uzima. Usipofanya hivyo, atakuja kwako na kuondoa kinara kile kiko ndani mwako. Anasema hapa katika kitabu, anasema tubu. Usipofanya hivyo, Usipofanya hivyo, usipofanya hivyo, rudiria upendo wako wa kwanza, rudiria kazi ya Mungu, rudiria ile kazi ya Mungu ulikuwa unafanya, rudiria, rudia, rudia, rudia. Bwana anasema rudia. Usipofanya hivyo, anakwambia usipofanya hivyo, usipofanya hivyo, atakuja kutoa kile kitu kenye alitia ndani mwako. Sita sita inakuya, sio mbali, iko karibu sana. Batoto ya Mungu, hamwezi kukubali, kwa maana bengi habiko karibu na Mungu. Unapomkaribia Bwana hata kufichika, atakuonesha jinsi Yesu anakuwa karibu sana. Anasema kizazi hiki hakitapita kabla yote hayatimilika. Ukisoma kitabu cha Mathayo 24, Mathayo 25, utasoma pale pote, utasikia jinsi Bwana anasema. Alituambia hatujui siku wala saa, lakini wakati tulioambiliwa muda atakapokuja, tunajua muda atakapokuja, lakini ile alisema kufumba na kufumbua, ile dakika na ile saa, anayejua ni Mungu yeye pekee anayejua. Lakini Bwana atakwambia na mwezi, Bwana atakwambia na mwaka, lakini hautajua saa na hautajua dakika. Na ndio maana Bwana anasema tukeshe, kwa maana siku ya kuya kuinamia shetani utamuinamia. Twende ku church, twende ku kanisa. Si, niko busy, nachoka, nilitumika sana, nilifanya hivi, nilifanya hivi, masababu, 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 masababu. Munaona benye banaokoka ni batu bapumbavu biwerewere. Lakini Yesu Kristo anakuja hapa karibu sana, kama jinsi unawaza fikiria. Mu miaka 20 watoto wangu watakuwa hivi, mu miaka 30 vitakuwa hivi. Mwa ile wakati niko natayarisha maisha yangu ya kesho, ya watoto, ya kesho ya wapi? Jesus is coming. Saa hii utasikia unyakuo, tarumbeta pi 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 pi, na ukwe makini uisikilize, kwa maana benye bana Yesu bote habatasikiliza, masikio yao itafungana. Bale bale benye baliweza kumtumikia Mungu kwa kweli na haki, njo benye batasikia na njo batanyakuliwa. Mwe mtakia kuzisikia ni kwa telefoni. Banduku, watu wanapotea, watu wanaenda, watu wanaenda, watu wanaenda. Hii simu yako yenyewe kuna taka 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 asubuhi, midi, magharibi, unapekula pekula unapekula unapekula asubuhi, midi, magharibi, haujali vya Mungu, haujali nini, nitakula nini, nitavala nini, nitaenda wapi, nini nini nini, unabakila mahistoria ya bongo ya kuchekesha vya muwerewere, unaikalia vile vile, na njoo utapata. Hii simu yako ndio itakuwa information yako ya kwanza, ndio itakupa information kanisa limenyakuliwa. Pale pale mtaona dunia itabadilika, itakuwa ni siku ya ajabu. Mnyama atainuka na maagenti wake. Dada, mandatory, penda usipopenda utashuka, utamwabudu. Usipomwabudu hautakula, hautanawa, hautapata mai, hautatembeza gari, hautalala munyumba, hautafanya lolote. Utakuwa obligé kukamata ile chapa ya ibilisi. Utakumbuka ya maneno yote niko nasema hapa kwa mtandao. Nisipoenda na mimi na Bwana nitayakumbuka haya hivi hivi gisi niko nayasema. Na ndio maana tunakumbushana sie bote, sio kuwa nilishafika niko na mwili, sie bote tunakumbushana ba mama, ili tukamatane mikono kusiko wa kubakia. Niko na maono, namalizia pale. Mungu awabariki. Nilitaka nikukumbushe tu uwe tayari, Yesu Kristo anakuya. Kuwa tayari, jitayarishe. Maono ya kwanza sikutayarisha mavesi juu ya hii maono ya kwanza Bwana alinionyesha. Hii ndasema hii ya kwanza nishaka isema, ya pili sitaisema, nitasema ya tatu. Nitaisema hii Bwana anatuonya nini ba mama? Na mimi ndafika namalizia pale. Nikaona mama iko anatongoza. Acha tu nisome kisha ndaifasiria, nisisome. Nikisoma haitakuwa mzuri. Amen, amen. Bwana anaendelea kutuonya ba mama. Bwana anaendelea kuonya ba mama. Sijue juu ya nini Bwana anaendelea kuonya hiki kitu. Sijue ni juu ya nini Bwana iko anaendelea kunionesha hii mambo. Bwana anasema ba mama tena, Bwana anarudilia tena, kinambia tena hata usiku wala kinambia tena niseme kesho tena nitapita niseme, kwa maana haiko ya kwangu. Kwa maana wengine watasema maana ile ile tu ndio inakuwa neno, ile ile tu ndio inakuwa neno, ni ya Bwana. Ungali unaikamata ile ile juu hauifanyie kazi, na ndio maana Bwana naona usikie, na ndio maana iko nairepete nairepete ili usikie. Siku atakapokuja usikie kusema aseme oh, sikusikiaka, oh, unaanza kujitetea. Bwana atakuonesha ya yote. Bwana anasema tena juu ya mama, batoto wanamke wenyewe wanaolewa. Bwana anasema juu ya mandoa.
Bwana anasisitiza tena sana juu ya ndoa. Bamama bengi sana, karibu kipande kya dunia kyote, bamama banaenda kubakia, abataenda na Yesu Kristo. Ndoa mingi zinaenda kubakia, ndoa mingi zinaenda kula chapa ya sita sita. Munyama anaenda kubapatia kile kenye anakuya nakyo. Mutamwabudu, munakatala kumwabudu mfalme wa falme, lakini munyama mutashuka kumagoti. Unakuwa na miaka ngapi yashuka kumagoti kuna mwabudu Mungu? Uko na masiku ngapi ya uyaomba? Uko na miezi ngapi ya uyapiga magoti? Uko na miezi ngapi ya uyasoma neno la Mungu? Uko na miezi ngapi ya uyafanya mafungo? Uko na miezi ngapi ya uyamwabudu Mungu? Uko na miezi ngapi ya uyakamata Biblia usome? Uko na miezi ngapi hauyaweza kuenda mbele za Mungu kamulilia machozi juu ya watoto yako na familia yako? Uko na miezi ngapi? Ile yote Bwana iko anaona. Uko mu distraction kukula na kulala na kuvala na kukamata TikTok. Njoo benye uko nayo. Bwana iko anaandika kila kitu. Kuwa makini, Jesus is coming. Saa yoyote ile, kuanzia saa hii Yesu Kristo anakuja. Bwana anasema juu ya mandoa. Bwana anasisitiza tena mandoa. Anasema ba mama. Anasema sie na ba mama, batoto yetu banamuke. Bwana anasema. Bwana anasema, haleluya. Haleluya. Bwana anaonya ba mama. Ba mama bachunguze ndoa zenye biko. Yesu anakuya kujaji ulimwengu. Yesu anakuya kuhukumu ulimwengu. Bwana anasema ba mama, chunguza ndoa yako. Hiyo ndoa uko amo ni yako. Hiyo ndoa uko amo ni yako. Bana tu ndoa ya batu. Bana tu ndoa ya batu. Bana bwana wa batu. Bana bibi ya batu. Mfalme anakuya. Anakuja kuhukumu ulimwengu. Kontrole maisha yako mama. Kala chini na mume wako muulize. Mume wangu uko na watoto ulizalaka nje? Mume wangu uko na bibi uliachanaka naye? Bwana anasema kuwa makini, tetea nafsi yako. Anasema ujilinde na huyo moto wa milele. Kuna moto unawekewa pale. Bwana anasema ujilinde na huyo moto. Haleluya. Anasema ujilinde na huyo moto. Anasema wamama tujikontrole. Yesu anakuja kujaji ulimwengu. Ule Bwana uko naye ni wako. Ule Bwana uko naye, Bwana sijue juu ya nini analeta haya maono tena. Bwana anasisitiza ba mama, kila mtu ajiangalie, acha bwana wa watu. Huyo bwana wa watu hautaingia naye mbinguni, utaenda moto wa milele. Huyo bibi wa watu hautamuona, hautaingia, hautamuona Yesu, utabakia, hautanyakuliwa na Bwana, maana uko na ndoa ya watu, maana uko na mtoto wa watu, uko na mke wa watu. Wewe mwenye uliacha mke wako ukaenda kuoa mwingine mtoto mwanamke. Wewe mwenye uliacha bibi yako mshazala naye watoto unamtupa, unaenda kamata ule mwanamke. Hautamuona Mungu. Yesu Kristo anakuja, sikia huruma ya nafsi yako. Nafsi yako isiende kuangamia milele na milele. Oh, ishakuwa ni michezo. Batu wanachezeana mu mandoa. Batu wanazala ovyo nje. Weye baba mwenye uko na watoto nje, weye mama uko na watoto nje. Ikiwa uko nabo na huyo ni mume wako, muite mume wako ukatubu. Mwambie mume wangu aba watoto hivi. Mwambie mke wangu nimezaa nje. Bwana anasema tutubu, Yesu Kristo anakuja. Haleluya, anakuja kulichukua kanisa lake. Anakuja na hukumu, anakuja, anakuja na hasira yake itawaka kwa kila wote ule aliyesikia. Haleluya, haleluya, haleluya. Hakuweza kukamata hatua. Kulikuwa mama alikuwa na binti wake. Ule binti wake alikuwa mwanamke mzuri sana. Bwana kanipatia ule mwanamke. Bwana kaniletea ule mtoto mwanamke. Nilimuona ule mtoto mwanamke anakuya, alikuwa na mama yake. Alikuwa na mama yake banatoka kanisani. Ule mtoto mwanamke alikuwa mwanamke mzuri sana. Nikamuona nakuya na mama yake. Haleluya. Bakakutanana pale munjia na ungile baba. Ule baba alikuwa na mwanamke, alikuwa na bibi yake na watoto, alikuwa na nyumba yake. Lakini mama akaona mtoto wangu anachelewa kuolewa. Akaona mtoto wangu anakuwa siku mingi munyumba haolewe. Ule mama akafanya nini? Akamuita ule baba.
Akaanza kumtongozea ule binti kwa ule bwana. Ule bwana akamwambia niko na mke. Ule mama akamwambia hapana, bataikala tu wote vile wawili, hakuna shida. Ule bwana akasema hapana. Ule bwana akatoka kaenda. Ile kule bwana kumpatia mgongo, ule mama na ule binti bakamfuata ule bwana. Bakaendelea wanamfuata ule bwana, wanamfuata ule bwana. Bakamfuata ule bwana. Ule bwana kuangalia nyuma akamwona ule mama na ule binti wanamfuata. Ule mama akasema mpaka tu papa nisaidie, bakie na mtoto wangu. Bakia na ufie. Bakia na ufie. Ule baba alikuwa na bibi yake na watoto. Lakini mama alifanya yake nguvu yote mtoto wake aolewe na ule bwana. Ule mtoto mwanamke akamfuata ule bwana kumgongo, ule bwana bakaenda naye. Ule mama akarudia kunyumba. Ule fie akaenda na ule baba. Nawaza njoo hivyo. Ule bwana kaenda kwake akampeleka ule mama alimkazania sana. Ule baba kaenda na ule fie mpaka kwake kwa nyumba. Ule mama karudia kunyumba, ule mama kapana mtoto wake kundoa ya pili. Kisha ule bwana akabakia na ule mtoto mwanamke. Ule bwana akaenda kumfurahia ule mwanamke. Kisha ule baba nikamuona na kia akamwambia mama, ule mama akamuuliza ule bwana, umemfurahia mtoto wangu? Ule baba akamwambia nimemfurahia mtoto wako na nitabakia naye, batabakia wote wawili na ule bibi wangu wa kwanza na yeye atabakia pale. Me niko na nyumba moya. Sasa bataishi munyumba aye? Bwana akasema bataishi bote umoya, kila mtu atakuwa na siku yake ya kuikala mwa ile nyumba. Maana mwa ile nyumba siku ya bimkubwa na siku ya bimdogo. Batoto ya Mungu, hicho ni kitu kingine kenye Bwana alienda kunionesha. Bwana anasema kaambie ba mama, kila mama anayofanya hivyo hataona ufalme wangu, ataenda kupotea. Mama wewe mwenyewe uko unaniangalia, mama wewe uko unanitazama, angalia watoto yako wanamke, uko unawapatia mabwana, uko unaenda unatongoza mabwana, uko unashindilia watoto yako baende kuusumbua manyumba za batu. Mama, Bwana anakuonya magharibi ya leo, anasema acha hicho kitendo, anasema tubu, rudilia upendo wako wa kwanza. Bwana anasema tubu, anakuja na mwaliko mkubwa. Anasema tubu, kila mama wote mwenye iko anakazania mtoto wake aende kuolewa kundoa za watu, aende kuolewa na bwana wa batu. Bamama biko wanafanya hiyo mamfere. Bamama biko wanafanya mafere, wanatongozea watoto yabo. Mama bila aibu, bila haya, unashindilia mtoto wako kundoa ya batu, unamshindilia kundoa ya batu. Bwana anasema jioni ya leo tubu. Bwana anasema tubu. Bwana anasema tubu. Usipotubu anakuja. Anakuja na mwaliko mkubwa, atakutupa katika ile ziwa la moto milele na milele. Hakuna tena msamaha, hakuna kutoka tena mule. Kuna mlango wa kuingilia, lakini hakuna mlango wa kutoka. Unapoingia ile fasi ile utaingia, exit iko, mefasi ya kutoka hakuna. Na ndio maana Bwana anakupenda, ananipenda na mimi. Mama, ikiwa ulifanya hicho kitendo, ukakamata mtoto wa batu, kuna mchoncha choncha mtoto wako aende kusumbua ndoa ya watu, aende kuikala mundoa ya batu, bwana wa batu anampa mimba, unalea mimba, banakupa pesa unakula. Bwana mwenyewe anatoka kundoa yake na bibi yake na watoto. Weye mama huku na kazi za nguvu, mtoto wako abakie mwa ile ndoa ya batu, na unaenda kufanya na madawa juu ya kwenda kuangamiza bi mkubwa. Mama, unafanya dawa, unapatia mtoto wako mwanamke aende kuangamiza ule mama na wale watoto yako, ili mtoto wako aweze kubakia na ile ndoa. Bwana anasema tubu jioni ya leo. Anasema anakuja, usiposikia. Zarau mama aliniona njoo kanaongea. Kazi yako zarau tu, lakini itakuwa utajuta, utatia mikono kukichwa. Kumbe njoo hivi, kumbe walikuwa wanasema ni maneno ya ukweli. Ninabakia, na unapobakia hauna bahati ya kumuona Mungu tena. Unapobakia hutakuwa na bahati tena, kwa maana yatakuwa ni maisha ya nguvu sana, kuishi bila kula, kuishi bila kulala, kuishi bila chochote kuuza wala kufanya lolote.
Utaamua kupigiwa ile sita sita, na njo naenda kumjoi shetani milele na milele. Atakaikamata ile sita sita hata muona Mungu milele na milele. Kwa kukwepa ile sita sita ni saa hii tutubu mambo yote tuko tunafanya, tuombe msamaha, tumrudirie Mungu, tumuite Bwana, unisamee, unihurumie kwa yote nimeyafanya. Kweli nimesikia neno lako, nimesikia sauti yako Bwana, nisamee. Mungu anasema yeye si mwanadamu. Yeye ukisema nisamee, pale pale anavuta anakusamee. Yeye siyo mwanadamu. Yeye akikusamee na anasamee na hata kumbuka. Anataka tu tutubu. Maana yake ya kutubu ni kuacha. Na uende toa ule mtoto wako kule kwa ile ndoa ya batu, ulishamubalisha balisha kwa ile ndoa ya batu. Uende tubu. Ulishatesa ule mtoto wa batu, ule mkubwa alikuwa na watoto pale, mpaka Bwana hamuangalia yake tena. Mwanamke alishateseka. Juu ya nini? Ya bulozi yenyewe ulifanya mama, juu ya madawa uliyofanyia mtoto wako. Unafanyia mtoto wako madawa ya kuvalia, madawa ya kunawa, madawa ya kutia mchakula. Bwana anasema yote iko nayaona, yote iko nayaandika. Utatoa hesabu. Sitaongeza, sitapunguza. Hiyo ni message yenye Bwana alipenda siku ya leo uweze kusikia na mie mama nisikie. Sio juu ya nini Bwana analeta ndoa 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 ndoa, I don't know. Siyuwe juu ya nini baba anaendelea saa yote ndoa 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 ndoa. Maana naona ndoa mingi, ndoa mingi zinaenda kuangamia milele na milele. Usipokuwa makini na kukontrole ndoa huko nayo, munapenda wanaume kama vitu gani? Bale wanaume hawana mbingu ya kubapa. Bale mabwana wenye munapenda hawana mbingu, mutaingia nabo mumoto. Ulishaona Bwana kumzidia Mungu, unalisha muabudu Mungu, unasema mie niache Bwana nitaishi hai. Mwanaume ndoa, niache ndoa, niache Bwana. Ndoa yenye haiko yako haiko ndoa. Tungesoma maandiko lakini muda wangu umeisha, ningesema sitakawia. Na Mungu awabariki. Mungu awabariki. Bwana anasema kontrole ndoa yako mama. Kontrole ule Bwana uko naye ni wako. Usiende kulungula sabuza. Usiende kuchoma moto milele na milele. Ule Bwana uko naye ni wako. Kala naye mzuri akwambie na kikufichika, tafuta jinsi utajua information za bwana yako. Zitafute chini na chini, kwa maana kuko wengine wanaume ni wakwenda jehanamu, watakufichika. Jua najua nikisema hapa huyu bibi ananikatala. Nikisema ukweli hapa vitakuwa hivi. Na mimi siko tayari kumwacha mwanamke mzuri, mwanamke mwenye ananifurahisha, mwanamke mwenye iko hivi, mwanamke mwenye ananifanyia kila kitu. Nimwambie hivi kisha nikatale. Bwana ule mwanaume atakufichika. Sasa ukiona anakufichika, tafuta njia zako zote jinsi utapata information zake tangu alizaliwa mtumbo ya mama yake. Uzijue, ujue jinsi utajiokoa na hiyo moto wa milele. Tuwe makini wa mama, Jesus is coming. Tena sasa hivi haiko tena mbali. Bwana anakuja kuhukumu ulimwengu. Bwana yuko anapiga tarumbeta, anasema unaposikia sauti yake usisitie moyo wako mgumu. Bwana anapiga tarumbeta, Bwana anapiga tena tarumbeta. Tarumbeta hiko inapigiwa, tarumbeta usisema kusikiaka, tarumbeta hiko inapigiwa. Bwana anasema kuwa makini. Na mie nijiangalie, huyu Bwana niko naye ni Bwana yangu, nikikutana haiko Bwana yangu tunaachana naye bazima, kwa maana wokovu ni ya lazima, mbingu ni ya lazima kuzidia kila kitu, kuzidia watoto, kuzidia Bwana, kuzidia familia, kuzidia pesa, kuzidia manyumba, kuzidia magari, kuzidia vitu vyote vya dunia. Nikikutana haiko Bwana yangu, naambia papa, ijapokuwa tunakuwa na wamukwe, ijapokuwa tunakuwa na wajukuu, baba, baba, tubakie bandugu, tubakie bandugu, tulishazala watoto, tubakie bandugu. Mimi na wewe baba, nisamee, natubu, naacha, natubu baba, na nawa, kumbe njoo hivi, na acha na roho hii bila roho ya kujuta. Juu ya nini? Yerusalemu mpya, ile karamu, ile fete itakuwa ile siku, sitaki kukosa kwa ile fete. Na Mungu awabariki, ninawapenda nyote kwa jina la Yesu Kristo. Ni mama aliniona. Mungu akubariki, Ndishimie, ubarikiwe mwana wani. Mungu akubariki Rehema, Mungu akubariki Debora, Mungu akubariki da bote wenye walikuwa hapa siwaone bengi. Mungu awabariki, ninawapenda nyote kwa jina la Yesu Kristo. Jacqueline, Mungu akubariki. Bijou, Mungu akubariki sana. Ninafika mwisho ya ibada yangu, nilisema sitakawia, ni ka message kenye hii message nisiseme ka message, ni message kwa maana ina nguvu na uzito, unaweza ukaidharau, lakini iko na nguvu ya ajabu sana hii message.
Share video hii na Mungu atakubariki. Ba mama baweze kupona, bajikontrole, baache babwana babatu banazala nje, banazala banaita mamimba mu manyumba, mimba yenye iko ya bwana yako unamwambia ni batoto yake, na unajua kama ile mimba bwana mwingine ndio alikupa hayo. Unajua ile mimba ile yenye ulishazala bale batoto biko mula iko ba bwana yako. Unajua vile unanyamaza, utaenda nayo jehanamu. Tubu ingali mapema, Yesu anakuja. Mungu awabariki, ninawapenda nyote kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Papa, ninasema asante. Hakuna mwingine Mungu aliye kama na wewe duniani kama mbinguni, hakutaonekana mwingine Mungu kama wewe. Baba, ninaenda kusema asante kwa neema na rehema zako. Ninasema asante Baba kwa kuniwezesha, kwa kunitia nguvu. Baba, asante kwa kujaza maneno yako katika kinywa changu. Asante katika neno hili Papa, tuwezeshe Papa, tutie nguvu. Hatutaweza sie peke Papa. Leta roho ya toba, roho ya toba, roho Papa uweze kuzifinyanga na kuziponda, ili Bwana tuweze kufikia toba, ili tuwe na roho ya toba Papa. Leta uamsho katika ulimwengu, uamsho mwa mama, uamsho mwa watoto wetu wa kike na wa kiume. Baba simama, Baba simama, Baba simama, simama, leta roho ya toba kwa mama baweze kusikiliza sauti yako na kutubu Papa. Baba simama Papa, maana neno lako kasema hakuna naye kuja kwako isipokuwa wewe peke kumvuta. Basi Baba, anza vuta taifa lako, vuta wa mama, vuta wa baba, vuta watoto katika jina lako Yesu Kristo. Baba, naacha video hii mikononi mwako uweze kuifunika na damu yako. Atakaisikia Papa asinione mie, bali akuone wewe Papa. Acha nguvu na mamlaka na uweza katika video hii Papa iende kuzunguruka, atakaisikia na kukamata hatua Bwana, katika jina lako Yesu Kristo. Baba, naenda kualika damu yako iweze kufunika video hii, damu yako ifunike huyu mama, ifunike huyu dada, huyu kaka, kila wote leo atakasikia video hii huku nyuma. Baba, umubariki, umutie nguvu Papa, aweze kulisikiliza na kutubu na kukamata hatua. Baba, ninakushukuru, damu yako iweze kufunika sauti yangu, ifunike uso wangu katika jina lako Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Mfalme, kuomba ni kwangu na kutenda ni kwako. Asante, amen. Mungu awabariki, ninawapenda nyote kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bye. Esther Nicole, Mungu akubariki siku mingi. Mungu akubariki watoto wetu, ninawamisi mwe wote kwa jina la Yesu Kristo. Bye bye. Ni mama Liniona, ninawapenda kwa jina la Yesu. Amen. Bye. Tuwe makini, tukeshe, Yesu Kristo anakuya, tusibakie, kubakia itakuwa ni hatari. Bye.